إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi kongamano la Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwenye jambo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani hakika wamefaulu wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu jalla fil ula, inna lilmuttaqina mafaza. Anasema Allah jalla fil ula, hakika kwa wacha Mungu tu ndio kuna kufaulu. Ibadallah, at-taubatu ibadatun adhima, kutubia na makosa yetu ni ibada adhimu mno. Kutubia na mapungufu yetu tuliyokuwa nayo kwenye haki ya Allah jalla wa ala ni ibada adhim. Kutubia kwa mapungufu yetu tuliyokuwa nayo kwenye haki za wazazi wetu ni ibada kubwa. Wa qurbatun thamina, na ni kitu kinachomkurubisha mja na Mola wake Allah azza wa jalla chenye thamani mno. Wa himayatuna min al-athari al-mutarattabati 'an adh-dhunub, kadhalika kutubia ndiyo ngome na kinga yetu kutokamana na athari mbaya zinazotokamana na madhambi tunayomwasi nayo Allah jalla wa ala. At-taubatu ma'ashara al-muslimin himayatuna min naqsi al-khairat, kutubia ndiyo ngome na kinga yetu. Wa naz'i al-barakat, na kutubia ni ngome na kinga ya kuondoka baraka kwenye neema ambazo Allah jalla wa ala ametuneemesha nazo. Neema ya mali, neema ya watoto inaondoka kwa maasi tunayoyafanya. Tunaporudi kwa Allah jalla wa ala, tukatubia kwa Allah jalla wa ala, Allah anabakisha na anadumisha baraka kwenye watoto wetu, kwenye mali yetu, kwenye elimu zetu. Wa hululi lhammi wal ghammi, kadhalika kutubia na makosa yetu ni kinga na ngome ya kupatikana stresi na majonzi na mawazo. Wa hululi aljui wal faqri, kadhalika toba ni kinga ya kupatikana njaa na ufakiri. Wal khawfi wal hululi naqam, na kinga ya kupatikana hofu na kupatikana na kama mbalimbali katika maisha yetu. At-taubatu ma'ashara almuslimin tahfadhu alaina dunyana, kutubia na madhambi yetu wenye kongamano la Waislamu ndio jambo ambalo linahifadhi dunia yetu. Watahfadhu alaina masalihana, na jambo la kutubia ndio linalohifadhi maslahi yetu. Li'annahu idha taba ahlu shar, kwa sababu wanapotubia watu wa shari katika jamii, tawaqafa shar, shari ina sita, haitokezei katika jamii. Fazalat bidhalika mujibatul adhab, panaondoka kwa sababu ya watu wa shari kujizuia na shari yale ambayo yanawajibisha adhabu za Allah tabaraka wa taala. Fatubu ma'ashara almuslimin wallahu yuridu an yatuba alaykum, basi tubieni kongamano la Waislamu na Allah subhanahu wa ta'ala Siku zote anapenda na kutaka kupokea toba zetu ambazo tunatubia kwa Allah jalla wa ala. Taubatana min al-kufri wash-shirki wa min al-bid'ah. Allah jalla wa ala anapenda na anataka kupokea toba zetu kutokamana na ukafiri, kutokamana na shirki, wa min al-bid'ah, na kutokamana na bid'a ambazo watu wanazizusha na kuiharibu dini ya Allah tabaraka wa taala. Taubatana min tarki as-salah wa uquqi al-aba'i wal ummahat. Allah jalla wa ala anataka kupokea toba ya kuacha swala, toba ya kuwaasi wazazi wetu wawili, wa anisariqati wazina wa sharbi al-khamr. Allah jalla wa ala anataka apokee toba kutokamana na uzinifu na kunywa pombe. Taubatana min dhulmi nnas. Allah anataka apokee toba zetu ya kuwadhulumu watu, wa akhdhi huquqihim wal baghi alaihim, na kuchukua haki zao na kuwafanyia uadui. Fallahu subhanahu wa ta'ala yuridu an yatuba alaikum. Allah jalla wa ala siku zote anataka apokee toba kwenu nyinyi. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima, na wanataka wale ambao wanafuata matamanio mumili kuiacha haki na muelekee batil, kumili kulikokuwa kukubwa mno. Fahdharu ma'ashara almuslimin ashadda alhadhar min haula'i ahli albatil ahli alfisq walisyan. Tahadharini yenye kongamano la Waislamu, tahadhari iliyokuwa kubwa na hawa watu wa batil, watu wahuni, watu wa maasiya, alladhina yabdhaluna awqatahum, watu wa maasiya ambao wanautoa wakati wao, wa amwalahum, na wanazitoa mali zao, bal anfasa ma indahum, bali wanatoa yale yenye thamani katika yale waliokuwa nayo, litazyini abatilihim, ili wazipambe batili zao. Yuzayinuna haulai alfajara, wanaipamba hawa watu waovu, azina walliwat, wanaipamba zina, wanapamba liwat, washirki walbid'a wasariqa wariba warushwa, wanapamba bid'a, wanapamba wizi, wanapamba zina, wanapamba rushwa, walbaghy fi a'radi nnas, wanapamba jambo la kufanya uadui na kufanya dhulma kwenye heshima za watu, wa amwalihim, na mali za watu. Hal sa'altum anfusakum ma'ashara almuslimin, mlishawahi kujiuliza nafsi zenu enyi kongamano la Waislamu, madha yuridu minna haula'i tughat, ni nini wanakitaka kwetu sisi hawa watu waovu? Atba'u shaitan al-la'in, wafuasi wa shaitani aliyelaaniwa. Atadhunnuna ma'ashara almuslimin yuridu haula'i alfajara a'da'una wa a'da'u alislam, yuridu a'da'a dinina wa a'da'a alislam amwalana wa diyarana. Hivi mnadhani enyi kongamano la Waislamu wanataka hawa watu waovu, wanataka maadui zetu na maadui wa dini yetu, wanataka mali zetu, wanataka majumba yetu, wa markabana, na wanataka vipando vyetu? La wallah, na hapana Allah, maashara almuslimin, la yuridu haulai alkafara alfajara amwalana wala diyarana, hawahitaji mali zetu wala hawahitaji majumba yetu, wa markabana, wala hawahitaji vipando vyetu, bal yuridu anfasa min amwalina, bali wanataka kitu chenye thamani zaidi kuliko mali zetu. Faman ladhi anfasu min amwalina, ni kitu gani kina thamani zaidi kuliko mali zetu? Autanuna anfasu min amwalina, hivi nchi yetu ina thamani kuliko mali zetu? Wa diyarana, na majumba yetu. Am irduna wa irdhu abaina anfasu min dhalika, au heshima zetu na heshima za wazazi wetu ni kitu chenye thamani kuliko mali zetu? La billahi alaykum ma'ashara almuslimin, dinuna alislam almabniyu ala jalbi almasalih. Na hapana Allah ni kongamano la Uislamu, dini yetu ya Uislamu, dini ambayo imejengewa katika kuyavuta maslahi yetu, wa dar'il mafasid, na kuyazuia mafsada yasiingie katika jamii zetu. Huwa anfasu min amwalina, ndio kitu chenye thamani zaidi kuliko mali zetu, wala auladina, wala kuliko watoto zetu, wa autanina, wala kuliko nchi yetu, bal wala irduna wa irdhu abaina, bali dini yetu ni kitu chenye thamani kuliko heshima zetu, kuliko heshima za wazazi wetu. Aqidatuna wa akhlaquna alislamiyya, itikadi yetu na akhlaqi zetu za Kiislamu, anfasu wa ajallu min kulli shay'in, ni kitu ambacho kina thamani kuliko kitu chochote kile, fi hadhihi alhayati dunya, katika haya maisha ya dunia. Yuridu haulai alfajara, wanachokitaka hawa watu waovu, alkuffar, watu wa makafiri. La barakallahu fihim, Allah asiwabariki hawa watu waovu. Idha wanataka ifsada dinana, Wanataka kuiharibu dini yetu. Ya'lamuna haula'i al-kuffar, wanaelewa hawa makafiri, idha fasadat aqidatuna, wakati itakapoharibika itikadi yetu, wa akhlaquna al-islamiyya, na zitakapoharibika akhlaqi zetu za Kiislamu, la mala wala auladan, hakuna mali wala hakuna watoto, sayanfa'una fi hadhihi alhayati dunya, watakaotunufaisha katika haya maisha yetu ya dunia. Fahdharu ma'ashara almuslimin, tahadharini ya kongamano la Waislamu, min haula'i alkafara, na hawa watu makafiri. Wala yaghurrannakum bitazyinihim alma'siyah, wala msidanganyike na kuyapamba kwao maasiya, walfujura, na uovu, fatabkau fiha, mukabaki katika maasiya na mambo yenye kumchukiza Allah jalla wa ala, watatruku arrujua ila Allah, na mkaliacha jambo la kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, bitaubati nasuha, kwa toba iliyokuwa safi. Waalamu anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, naeleweni hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad kuambia waja wangu, enyi waja wangu ambao wamezifanyia israfu nafsi zao, wakafanya madhambi mbalimbali, wakafanya zinaa, wakafanya shirki, wakafanya wizi, wakayafanya yenye kumchukiza Allah jalla wa ala. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Allah jalla wa ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, haika Allah anasamehe madhambi yote. Wa anibu ila rabbikum, natubieni kwa Mola wenu mlezi, wa aslimu lahu, na nyenyekeeni kwake, jisalimisheni kwake, musifanye kiburi na mkajiona nyie ndio nyie, mkaacha kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijakujilieni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la tunsarun, kisha msipate wowote wa kukunusuruni na adhabu za Allah jalla wa ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Ma'ashara al-muslimin, usikum wa usi nafsi mirara wa tikrara fi taqwa, lianna al-fawza wal falaha fi taqwa ya ibadallah. Enyi kongamano la Waislamu, na kuhusieni mara kwa mara kwenye jambo la kumwogopa Allah jalla wa ala, kwani hakika kufaulu na kufuzu Allah jalla wa ala amekuweka kwenye jambo la kumwogopa Allah jalla wa ala. Yaqulu Allahu rabbuna tabaraka wa taala, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Anasema Allah tabaraka wa taala, haikasi vinginevyo Allah jalla wa ala anayakubali matendo yanayotoka kwa wacha Mungu. Maashara almuslimin, ma zilna natahaddathu an ibadatin adhima, bado tunaizungumzia ibada adhim, ibada at-tauba, ibada ya kutubia kwa makosa yetu. Al-ibadatu allati, ibada ambayo taabada biha awliyaullah wa safwatu khalqihi, wameifanya ibada hii vipenzi wa Allah jalla wa ala na wale viumbe wateule wa Allah jalla wa ala. Fanalu biimtithalihim hadhihi alibadatu alazima, wakapata kwa kuitekeleza hii ibada adhima darajatan aliya, daraja ya juu, wa manzilatan rafi'a, na manzila iliyokuwa juu. Fasaru haulai alabrar qudwatan yuqtada, wakawa hawa watu wema ni kigezo ambacho watu huiga. Fahadha abul bashar Adam alayhi salam, awwalu nabiyyin min anbiya'i Allah subhanahu wa ta'ala li ahli al-ard. Huyu hapa baba yetu Adam, huyu hapa baba yetu Adam, mtume wa mwanzo katika manabii wa Allah tabaraka wa taala aliyowatuma kwa watu wa duniani. Lamma waqa'a fi dhambi, wakati alipotumbukia kwenye dhambi, birtikabi ma naha Allahu anhu, kwa kulifanya lile ambalo Allah jalla wa ala amemkataza, fil janna, ndani ya pepo yake Allah jalla wa ala. Lam yatakabbar wa yata'azzam, hajajikweza akajiona yeye ndiyo yeye. Wamtanaa ani tauba, akajizuia kutubia kwa lile kosa ambalo amemkosea Allah jalla wa ala. Bal arafa nafsahu, bali alielewa nafsi yake, alielewa nafsi yake baba yetu Adam, annahu abdun dha'ifun, ya kwamba yeye ni mja aliyekuwa dhaifu mno, haqirun inda Allah, ni duni mno mbele ya Allah jalla wa ala, faqirun ila Allah fi kulli ahwalihi, anamuhitajia Allah jalla wa ala kwenye hali zake zote. Wa arafa adhimata Allah, na akauelewa utukufu na uheshimiwa wa Allah jalla wa ala.
Wa kibriyaahu, na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu la yanbaghi lahu an ya'siyahu, na kwamba haitakikani yeye kiumbe dhaifu amuasi Allah jalla ala fima ya'muruhu, kwenye yale ambayo anamuamrisha. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-azim an sha'ni nabiyhi al-karim, akasema Allah jalla wa ala kwenye kitabu chake kitukufu kuhusiana na jambo la mtume wake huyu mtukufu, anasema Allah jalla wa ala: fatalaqa adamu min rabbih kalimatin, akapokea baba yetu Adam kutoka kwa Mola wake maneno, fataba alaihi, kisha akatubia kwa Allah jalla wa ala, innahu huwa tawwabur rahim, kwani hakika mambo yalivyo Allah jalla wa ala ni mwingi wa kupokea toba na mwenye huruma kwa waja wake. Aina nahanu al-insanu ad-du'afa, tuko wapi sisi wanadamu madhaifu? Naasi llaha laylan wa nahara, tunamuasi Allah jalla wa ala usiku na mchana. Min fi'li haula'i al-abrar, tuko wapi na vitendo vya hawa watu wema, al-udhama, watu watukufu, al-fudala, watu wenye ubora. Mala Allahu kitabahu sifatahum, Allah jalla wa ala amekijaza kitabu chake sifa zao alhasana zilizokuwa nzuri. Am radina maashara almuslimin min fi'li haula'i aljuhala as-sufaha, au tumeridhia ni kongamano la Waislamu na vitendo vya hawa watu wajinga, watu hawa wapumbavu wasiojielewa, alladhina la ya'rifuna qadra anfusihim, watu ambao hawaelewi tahadhi, hawaelewi kima cha nafsi zao, la ya'rifuna man hum, hawajielewi wao ni nani, walimadha khalaqahum Allah fi hadhihi alhayati dunya, na kwa nini Allah jalla wa ala amewaumba katika haya maisha ya dunia. La ya'rifuna 'azamata Allah, hawauelewi ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kibriyaahu, na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Am radina an nastamirra fi al-ma'siyah, au tumeridhia sisi tuwe kila siku ni wenye kuendelea katika kumwasi Allah, watughyani, na kufanya uovu, wa tarki rujui wal inabati ila Allah, na kuacha kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma farratna fi jambillah, kwenye yale ambayo tumezembea katika upande wa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ghafilan amma khuliqta liajlihi, ewe ambaye umeghafilika na lile ambalo umeumbwa kwalo. Wa ya dhaliman li nafsik, na wewe ambaye unaidhulumu nafsi yako kwa maasi. Man anta hatta alana lam tatub, wewe ni nani mpaka sasa hivi hujatubia? Min dhunubika, kutokamana na madhambi yako. Lam tatub min taksirika fi haqqi llahi alayk, hujatubia kutokamana na mapungufu yako yaliyopo kwenye haki ya Allah jalla waala iliyopo juu yako. Lam tatub min taksirika fi haqqi walidaik, hujatubia na mapungufu uliyokuwa nayo kwenye haki ya wazazi wako. Lam tatub min ma'siyati llah, hujatubia na kumwasi Allah jalla waala fima amaraka wa yanhaka, kwenye yale ambayo anakuamrisha na anakukataza. Man anta min hadha albashar, wewe ni nani na huyu kiumbe? Asha fil janna, kiumbe ambaye ameishi peponi, wataladhadha ma fiha, na akastarehe na yale ambayo yamo ndani ya pepo ya Allah. Min naimi aljanna, katika neema mbalimbali za pepo. Anta laysa bishay, wewe si lolote si chochote. Anta la qimata laka, wewe huna hadhi yoyote. Min haulai alfudala as-suada, na hawa watu wa bora na hawa watu wema. Utrukil jahla, acha ujinga. Wala tastamir fil ma'siyah, wala usiendelee kumwasi Allah jalla wa ala. Walzam taalluma alilmi shar'iyya, na lazimiana na jambo la kujifunza elimu ya kisheria. Kai taarifa rabbaka, ili uweze kumwelewa Mola wako mlezi. Wataabudahu subhanahu wa ta'ala biikhlasin wa mahabbatin wa ta'dhima, na umwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi na mapenzi na kumwadhimisha Allah jalla wa ala. Walzamil ilma, na lazimiana na jambo la kusoma. Kai taarifa nabiyaka, ili umwelewe mtume wako. Fataabudu Allah, na ili iwe ni sababu ya kumwabudia Allah azza wa jalla. Bima jaa bihi rasuluhu alazim, kwenye yale ambayo amekuja nayo mtume wake aliyekuwa mtukufu. Ilzamu alilma maashara almuslimin, lazimianeni jambo la kusoma enyi kongamano la Waislamu. Wa'lamu anna aljahla ahlaka iblisu alayhi la'na, na eleweni hakika ujinga ndio uliomwangamiza Ibilisi alayhi la'na. Fataradahu Allah fi rahmatihi, akamfukuza Allah jalla ala kwenye rehema zake. Aljahlu maashara almuslimin ahlaka Fir'aun, ujinga ndio uliomwangamiza Fir'aun alayhi la'na, laana za Allah ziwe juu yake.
Wayuhliku aljahlu kulla man yabtaidu anil ilmi, na siku zote ujinga unamwangamiza kila yule ambaye atajiweka na jambo la kusoma, wal amali bil ilmi, na kufanyia kazi kile ambacho amekisoma. Fal ilma wal amala thumma al ilma wal amala ma'ashara al muslimin, lazimianeni na kusoma na kuifanyia kazi elimu, kisha lazimianeni na kusoma na kuifanyia kazi elimu, enyi waja wa Allah, lianna salamata wal falaha, kwa sababu salama na uokovu wa najata na uokovu munhasirun fil ilmi nafi' wal amal salih. Jambo hili limefungamanishwa na jambo la kusoma na kuifanyia kazi elimu. Ndugu zangu katika imani, jambo la kutubia, ibada ya kutubia ni ibada adhim. Tujilazimishe na kusoma ili tujielewe na tujue ukubwa wa Allah, tusiwe ni wenye kuendelea kumwasi Allah jalla waala kila siku, kwa sababu jambo la kukaa mbali na elimu ndio jambo ambalo litakufanya uwe ni mwenye kuendelea na maasia na kumwasi Allah jalla waala, na itakuwa ni sababu ya kupata ghadhab za Allah na kuikosa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameiandaa kwa waja wacha Mungu waliomsoma Allah wakamuelewa Allah wakaishi duniani kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.